Kila mipango ya shetani ambayo amekuwa akipanga kwa ajili ya mwisho wa mauti, tunataka tuangamize siku hii ya leo. Ambie jirani, tunatoka hapa tukiwa huru. Haleluya. Tunatoka tukiwa huru. Mwambie jiandae kwa maombi. Haleluya. Praise the Lord. Tutakuwa kwa kipindi kichache cha maombi, kisha tutakuwa tunashiriki meza ya Bwana na tutakuwa tunaenda nyumbani tukiwa washindi zaidi ya washindi. Amen. Hallelujah. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Kama yanga tafuta maji zaidi ya udongo Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu tu. Baba ni haja yangu leo, haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu tu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Oh, umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Manukato, manukato. Wewe Bwana, wewe uketiye. Hebu mwabudu Bwana, mwambie Baba jinsi alivyo. Oh, kitini pako wimbo ukawe manukato, manukato, manukato. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, wewe unastahili Yesu. Sababisha sauti yangu ilete manukato kwako Jehova. Manukato, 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 manukato. Baba, sauti zetu zifanye ziwe manukato. Maombi yetu Bwana yafike kwako Baba. Sadaka hizi Mfalme zifike kwako kama manukato, maana Baba umetuumba tukaweze kukuabudu. Umetuumba Jehova tukaweze kukuinua. Umetuumba Baba Tukuza jina lako enzini pako Baba, wewe umeinuliwa, umetukuka Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili Bwana, wastahili Jehova, katika jina la Yesu. We give you praise, we bless your name Jehovah, in the name of Jesus. Tukuabudu Yesu. Nataka tufungue Psalms 124. Nataka tuwe na kipindi cha dakika 30. We want to pray as we conclude our fasting today in the name of Jesus Christ. Singers, tutakuwa tuna nyinyi hapa, tutaombea hapa. Dada, sijui kama watakuletea kiti. Tunakujali maana mko wawili. Hallelujah. Psalms 124. Bwana umefurahisha moyo wangu kwa matendo yako makuu. Imba Bwana, Bwana
Umefurahisha moyo wangu kwa matendo yako makuu.
Psalms 124 verse 1. If it had not been the Lord who was on our side. Now may Israel say, if it had not been the Lord who was on our side when men rose against us, hallelujah, then they would have swallowed us up quickly when their anger burned against us. Kama sio Bwana kwa upande wetu, kama si Bwana kwa upande wetu, adui angetumeza kama tungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Adui angetumeza. Kuna wale wamekutamani. Haleluya. Ambie jirani wamekutamani, lakini hawatakupata. Haleluya. Biblia inasema kwamba kama si Bwana, kama si Bwana, kama sio Jehova, some of us hatungesimama. Wengine wetu tungekuwa tumeenda, lakini anaitwa Bwana wa mabwana. Kama sio yeye, adui angetutafuna tafuna hivi. Bwana asifiwe. Angetafuna na watoto wetu. Ushuhuda ambazo tuko nazo ni kwamba tumeamuka, tuna ushindi wa Kristo. Haleluya. Tumesimama. Kuna mtu hapa mtoto hajaenda shule. Kuna mtu yote mtoto hajaenda shule. Hiyo grade 10. Is there anybody? All of us watoto wameenda. Kama sio Bwana, mambo haya hayangetendeka. Kama si Bwana anakomando watu wabadilishe manguo, wabadilishe hii, wabadilishe haya mavazi wakipea watoto wenu. Kama sio Bwana, kama sio Jehova. Haleluya. Kama sio Bwana, nataka uinue mikono yako. Mwambie Baba, unastahili kuabudiwa. Nataka umpe sadaka ya maneno mazuri. Worship the Lord. Mwambie Baba, kama si wewe, in 2026 wengine wangelifariki kwa ajali. Kama sio wewe Daddy, adui alituwekea mitego. That's why we are here to praise your name. We are here to glorify your name. Kama sio wewe, jamii yangu haingesimama. Kama sio wewe Baba, makaburi yangechimbwa kwetu. Baba, wewe umekuwa Baba tegemeo. We worship you this morning. We honor you this afternoon. You are worthy to be glorified. You are worthy to be exalted. Baba, kama sio wewe, adui angeturarua, adui angetukula, adui angeondosha tena watoto wetu. Sakata ya bagoni maseria, fungua kinywa cha wewe. You have been so faithful to us. Baba, umekuwa mwaminifu sana kwetu. Kwa hakika kama sio kwa mkono wako, riapakata ya baganda moseria, liprakata moseri basara baganda, ni kwa neema yako tumefika.
Kwa neema yako tunashangilia. It is by your grace. Hatukustahili Baba, ni neema yako imetubeba, ni neema yako imetubeba. Sata ya ganda mazeria, inua tu kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Baba, wewe ni Bwana. Kama sio wewe singelitembea, kama sio wewe ndoa yangu ingelikwisha, kama sio wewe watoto wangu hawangepata vile wamepata, kama sio kwa mkono wako. Sabreketabozeria limbresika pokotayana. Kama sio wewe, wimbo mpya ningeimba nini? Kama sio wewe Jehova, wimbo mpya ningeimba nini? Baba, ahadi zako ni ndio na amina. Ninakushukuru usiku wa leo. Lord, I thank you. Lord, I magnify you. Lord, I lift up your holy name. You are worthy, King of Kings. Shakaya baba, tumetetea riapakatalabagadaba shakabagadibosekalabagadaba. Kama sio Bwana, masomo hayangekwisha. Kama sio Bwana, hey, shakaya na bana bana kinywa. The Bible says in the book of Psalms 18 verse 1, exalt his holy name. Somebody glorify the Lord. Exalt the King. Inua tu mikono yako, mwambie Baba, kama sio wewe, hata hii mikono haingeinuliwa kama sio kwa mkono wako Baba. We lift you high. You are worthy, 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 you are worthy. Haya madhabahu wewe unastahili kwa maisha yetu, unastahili nani? Wewe peke yako umetukuka, wewe peke yako umeinuliwa. Ripekatata ya boseria. You can pray. Ripekatalabayadabo. In your mother tongue, you can pray in that language, but to glorify the Lord. He is mighty, He is glorious. Jehovah Adonai, Jehovah Shammah. Oh, kama sio wewe Bwana, nipekabosena. O Bwana wa mabwana, kama sio wewe Baba, Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa Yesu asifiwe. Bwana anakupatia wimbo mpya. Tunaimba wimbo mpya. Hallelujah. Matthew 17 and verse 20. Matthew 17 and verse 20. And Jesus said to them, because of your unbelief, for truly I say to you, if you have faith as much as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move. Praise the Lord. Tell your neighbor, it will move. Tunataka tusongeshe milima. Hallelujah. Inasonga.
Nasonga.
Wanatingisha wa jamaa, mwambie hatutoki hapa vile tuliingia. Tunataka tusongeze milima.
Milima inasonga.
Bwana asifiwe. Unajua wanafunzi walileta maswali kwa Yesu. Wakaambia Yesu, itakuwaje sisi tulishindwa kutoa hiyo pepo? Bwana asifiwe. Naye Yesu akawaambia, nisikilizeni. Ukiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka. Mlima ni nini? Bwana asifiwe. Mlima sio hiyo mountain God. Mlima inasimama mbele yako. Kile kitu ambacho ukiangalia unaona ya kwamba hakuna kusonga tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona umejaribu, maana wanafunzi walijaribu ikashindikana. Wakajaribu ikashindikana. Wakasema tutauliza Yesu ametumia siri gani? Na Yesu akawaambia, kama utakuwa na imani, usidoubt ndani ya moyo wako, chochote utakachokiambia kitafanyika, chochote utakachosongesha kitasongeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie ameni ya wanaoamini. Tunataka tusongeshe milima. Bwana Yesu asifiwe. Mlima ni hiyo kitu inasimama mbele yako inakuambia kwamba it is not possible. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa tunaomba hapa tukivunja damu ya ukoo. Maana damu ya ukoo ndio inatuzuia mara mingi sana katika huduma. Madamu za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hiyo damu ya ukoo inakufutafutanga kidogo, inakufuta. Maana kama wewe umezaliwa katika jamii ya Wabukusu, hii damu ya Ubukusu iko ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunataka tufanye agano na damu ya Yesu siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kadamu kana kusongeshana nyuma kila wakati. Ukijaribu kumove unaona ni kama unafurutwa. Ukijaribu kuenda unafurutwa. Ukitafuta kazi ya upati, unaanza biashara leo biashara inaanguka. Unapewa huduma kanisani, huduma inaanguka. Tunataka tutangazie hii vitu. Hiyo ndio mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mountains lazima tuzisongeze, lazima tuzitingize, lazima tuzitoe, maana uwezo tumepewa. Shakataboseria. Ambie jirani, lazima milima isonge. Hallelujah. Lazima isonge. Praise the Lord. Mlima ni hiyo kitu inakuzuia. Pastor Frank, unakuwa tu pastor, lakini kuna wisuha tu ndani yako. Kuna tu damu fulani ishainuka tu ndani yako. Wakianza kukufananisha na waisuha unapatikana ndani. No! Praise the Lord. Tunataka tusongeze every mountain. You know yourself. Kuna milima ambayo inakusongesha. Hata kama ulizaliwa kwa jamii ambayo inafunga majini, hiyo ni milima ambayo inakutingiza. Tunataka tutoe hiyo milima. And after this prayer, utasikia some cases, utasikia ushuhuda, utasikia wakilalamika ya kwamba territory lao hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Nataka watu ambao tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ugonjwa ambayo walikuumbia permanent. Bwana asifiwe. Wacha kusema ati kwetu sisi tunakuanga na hii ugonjwa. Ugonjwa sasa leo tunataka ichomeke. Tunataka iharibike. Tunataka iondoke. Moto uko hapa. Tunataka hiyo vitu itoke. Praise the Lord.
Somangi wanaenda mahali. Kuna milima lazima tutoe. Ati marriage yangu, my husband, kwao sijui wanakaanga aje. Sasa wewe uko hapa, wewe ndio Esther, na wewe ndio utaleta jawabu. Wewe ndiye Abigaili, wewe ndiye Abigaili. Tunaenda kupasua miamba leo hii in the name of Jesus. Hallelujah. Yesu akawaambia, mkiamini hii milima mtasongesha. Usijali kuhusu njaa. Watu tumekaa for 21 days. Hiyo hiyo hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na niko hapa na mchungaji anataka kuwatetea. So we want to pray ya kwamba Jehova, every mountain ahead of me, mlima ambayo umeenda mbele yangu 2026, shakataya na baba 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 honikandi mazora. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Last year watu wengi hawakujua ile vita nilikuwa napigana. Nitawaambia kwa sababu nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Last year, praise the Lord, nilikuwa naomba na kuna maroho zinakuja zinanipiga, zinaniambia you will die, you will die. Bwana Yesu asifiwe. Zinaongea utakufa. Praise the Lord. Zilikuwa zinaniambia, in fact, zilikuwa zimesema mwezi wa 8 utakuwa unatoka hapa, hauwezi kuendelea kutusumbua. Praise the Lord. Nikawa na intercede very powerfully. Nikaambia Mungu, hizi roho ninazifunga na sitaongea hii, lazima nimalize hii mwaka. Nikawaambia wapendwa, kama ushuhuda, it is a testimony, na ni maroho za Isua. Praise the Lord. Zilikuwa maroho za Isua, zilikuwa zinanisukuma hata nikaenda chini. The whole of last year nimekuwa chini, hakuna kuamuka, ni maumivu all the time, ni madaktari una visit. Nikasimama nikatangazia hiyo mlima, mlima hauna mamlaka. Ninapita mwezi wa 8, alafu something good, Bwana akakuja akanikumbusha, akaniambia miaka yako ya kunitumikia haijakwisha. You need to live. Na kupea uhai, na kupea uhai, na kupea uhai. Milima iliyosimama mbele yako nataka uitabirie, enyi milima, ninawatoa, ninawavunja, ninaondoa milima. Wengine ni milima ya ndoa, milima ya kuachiliwa. Ropakatobasariaba, it is possible with the Lord. Yakatayabasariabasandalaba. In the name of Jesus, every mountain, every mountain, every mountain. Rekesataya baba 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 baba. Kila mlima ambao umekuwa kinyume changu, ninang'oa mlima, mlima ya wivu, mlima ya hasira, mlima ya chuki, ninaiharibu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mlima wa mauti tunaondoa in the name of Jesus. Hey, destroy every mountain ambayo inakuzuia, inazuia watoto wako, inazuia generation. Lipe kata ya bazeria, lipe siri makata shaka na bazeria mahanda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hatutakufa, tutaishi. Walileta upinzani, tunatoa upinzani, tunaondoa magonjwa, tunaondoa.
Katika jina la Yesu. Bwana ameinuka, Jehova ameinuka, tunanyamazisha kila sauti za adui, tunanyamazisha katika jina la Yesu. Sauti za magonjwa, nyamaza. Sauti za umaskini, we silence you. Yekelele baba, we silence you in the name of Jesus. Yekeli baba, hauna mamlaka. Shetani wewe, milima uliyoweka mbele ya solution, mbele ya solution, mbele ya maisha yetu, mbele ya watoto wetu, we silence you in the name of Jesus. Tunakung'oa toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milima ya uchawi, milima ya uganga, be uprooted.
Fungua tu Bible yako Jeremiah 1 and verse 10. Ni nani asimame mbele zake? Nani akupinge? Watetemesha milima hata ziwa, nani akupinge? See, today I have set you over the nations and over the kingdom to root out. Praise the Lord. To root out. Jeremiah alikuwa anajiona ni kama hawezi. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Jeremiah alikuwa anaona ni mtoto mdogo hawezi. Lakini sikia matamshi ya Jehova. Jehovah Jireh. Hallelujah. Jehovah Tsidkenu. Hallelujah. Jehovah Shalom. Praise the Lord. Sikia maneno ambayo anasema. Nimesikia ujumbe wa leo. Wamesema, praise the Lord.
Amen.
Hatutaki kuwa watu wenye tunaendako tu. Bwana asifiwe. Tumekuja hapa kuzoa. Tumekuja hapa kung'oa. Tumekuja kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi. See, today I have set you over the nation and over the kingdom to root out. Praise the Lord.
Amen.
And to pull down. Praise the Lord.
Amen.
And to destroy. And to throw down. And to build. And to plant. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready? Hallelujah. Bible inasema, alipo na Bible ya Kiswahili na wewe. Bible ya Kiswahili nani ako nayo? 2026 ni mwaka mwingine tofauti sana.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Nimekuweka juu ya mataifa. Bwana asifiwe. Hebu jione uko juu ya mataifa. Praise the Lord. Usione ati Ruto ndiye ako juu ya mataifa. Angalia wewe ndio uko juu ya mataifa. Chochote kilichopandwa hata na mataifa, tuko hapa kuiuproot. Bwana asifiwe. Hata kama waganga wanajitaka sijui profesa maji marefu, oh profesa sijui wa Sumbawanga, Tanzania sijui whatever whatever. Tuko hapa na Jesus. Tuko hapa na Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema tumewekwa juu ya mataifa. Kila ngome zinazotuzuia kimataifa. Bwana asifiwe. Na unajua Mungu, Bwana apewe sifa. Kanisa la kwanza, mitume, Biblia inasema waliambiwa ya kwamba mtahubiri hadi miisho ya mataifa. Praise the Lord. Amen. Ni wangapi hapa mna tamaa ya kufika kwa mataifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko. Sio Tanzania. Sio hapa. Bwana asifiwe. Ufike kutuko kwenyewe kwenye wanaundia ngako vitu huko. Praise the Lord. Napenda ile courage yenye mama ako nayo. Anaenda ng'ambo na kizungu yake hiyo, anahubiri alafu anaanza kukemea mapepo. Out, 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 out. Na wazungu zinatoka. Zinatoka. Kwa sababu ufalme wa Mungu wenye nguvu ndio wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nimekuweka juu ya mataifa, kila maroho za kimataifa. Amen. Sijui kama tuko pamoja. Naona mmekaa chini. Nataka tusimame, we want to pray finally. Hii ndio prayer point ya mwisho. Na tunaenda tukiwa huru. Amen. Kuna wimbo inaimba hivi. Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Bwana.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Bwana.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Yesu.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe,
The Lord. To uproot. Hiyo ndio mapepo ilipiga your grand great, your great grandfather. Bwana asifiwe. Yaani akazungukia tu mahali pamoja mpaka akakufa akiwa tu mahali pamoja hivi. Tunatangaza in the name of Jesus, kila mapando ya shetani yaliyopandwa kinyume chako, kinyume na watoto wako, kinyume na kanisa, tunang'oa in the name of Jesus. Mapando ambayo yanazuia watoto wasisome, wasiende kimataifa, can you uproot in the name of Jesus? Tunang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunang'oa right now, tunang'oa katika jina la Yesu. Oh. Hey, hey, hey. Shatadabagandama. In the name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Unajua some of you think that ati mataifa hawakupigi, wanakupiga kwa sababu utaanzia chini ndio ufike mataifa. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho wanatuma kwa hiyo kingdom yao ili ya kwamba kama wachungaji tufanye tu kukuileta ndala namna. Tunatangaza katika jina la Yesu. Kila mapando ya shetani tunayang'oa right now. Mapando yaliyopandwa juu ya ndoa yako tunayang'oa katika jina la Yesu. Tunayang'oa katika jina la Yesu. Tunayang'oa katika jina la Yesu. Mapando ya magonjwa, mapando ya premature death, mapando ya majini, mapando ya baharini, mapando shakata bayeseria na roho za nyoka tunazing'oa kwa jina la Yesu. Okay. In Jesus' name we pray. Hallelujah. And to pull down. Mnajua kuvuta chini? Eh? 2 Corinthians 10. Paulo anasema hivi. Silaha zetu zina nguvu kuharibu hata ngome. Mnajua ngome? Ngome ni kitu ambacho kimewekwa, kimesitiriwa, walitengeneza, wana udhabiti, wakasema haiwezi kuanguka. Haiwezi, watoto wa boma watakuwa wanazaliwa na wakienda mbali sana, mbali sana, watakuwa wanaajiriwa na kampuni kubeba mizigo. Bwana asifiwe. Wakienda sana na wakipata pesa mingi, magonjwa iwapate. Bwana asifiwe. Amen. Si tunataka tuharibu hiyo ngome. Nataka unajua hii prayer sitasaidia wewe. Tunaangusha hiyo ngome kwa jina la Yesu. In Jesus name. Hallelujah. In Jesus mighty name. Tunaangusha hiyo ngome chini. Hata kama waliweka ikaenda ndani, kuna Mungu ambaye anasema ya kwamba yeye ni Mungu kilindi utafuta kilindi. Yuko hapa kutafuta hadi vilindini, akaweze kutoa. Anatoa na kuingoa. Anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito. Yeye anapumzisha, anatupea nira yake ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Si tuombe tu na wewe 1 minute. Nataka tuangushe kila ngome. Nataka tuangushe kila ngome. Unajua ukuta wa Yeriko ulikuwa umeenda juu. Na ndio ulikuwa unazuia wakina Joshua. Bwana asifiwe. Alafu Joshua alikuwa ameogopa pia. Amen. Joshua alikuwa ameogopa. Waisraeli walikuwa wameogopa. Na Mungu anaambia Joshua usiogope. Alafu pia huko ndani ya Jericho pia wameogopa. Saa hii Bwana asifiwe. Saa hii wakisikia unaomba hii prayer, wanaanza kutetemeka huko.
Wanaogopa. Praise the Lord. Na sisi hatutaogopa, tunasimama kwa ujasiri. Kile ambacho kilishinda your grandfather hakitakuja mbele yako in the mighty name of Jesus. Tunavunja kila ngome. Hebu haribu ngome, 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 ngome in your family. Reketetemoseriama maishani mwako, kila ngome tunavunja, ngome ya uchawi, ngome ya ulevi, ngome ya uzinzi, ngome ya usherati, ngome ya divorce, tunaivunja right now in Jesus name. Ngome ya umaskini tunavunja in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, kila ngome tunaiharibu ngome hiyo. Latayadabogosetayadabo. Ngome imepandwa watoto kujiingiza kwa mihadarati, hiyo ngome tunang'oa, tunaharibu, tunaiangusha in the name of Jesus. Hallelujah. In Jesus name we pray. Nataka ufanye kwa nguvu. Biblia inasema kwamba and to build and to plant. Ukishaondoa unahitaji kufill hiyo gap. Ni nini unataka katika hiyo gap? Unataka nini ingie hapo? Praise the Lord. Nataka kwa dakika moja utangaze, ninapanda mwaka huu 2026, ninapanda mambo mema katika nyumba yangu. You know, wewe unaelewa. Panda uhai, panda uzima, panda utajiri, panda hekima, panda maarifa, panda kuinuliwa, panda mambo mazuri katika jina la Yesu. Panda katika jina la Yesu. Panda katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Plant in the name of Jesus. Ninapanda, ninapanda katika jina la Yesu. Ninapanda kwa watoto wangu, ninapanda. Ninapanda katika jina la Yesu. Panda uzima, panda uhai, panda utajiri, panda uzima katika jina la Yesu. Riba shakata yetanababo. Hatutakufa, tutaishi, tusimulie makuu ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumefunga hiyo vinywa vya adui in the name of Jesus. Tunapanda mambo mazuri, tunapanda ndoa nzuri kwa watoto wetu, ndoa zilizo na uwazi katika jina la Yesu. Tunapanda amani ndani ya jamii, ndani ya ndoa in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Matthew 26 and verse 26. Matthew 26 verse 26. Bwana Yesu asifiwe.
Tumekuwa katika msimu wa maombi na Bwana amekuwa mwaminifu kwetu, ametujibu maombi yetu. Leo hii nataka tukaweze kushiriki meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Na hii meza ya Bwana tunapoishiriki, nataka tuelewe ya kwamba ni agano ama ni agano ambalo Bwana alitukumbusha na akasema tufanye hivyo kwa ajili ya kumkumbuka yeye. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposhiriki meza hii ya Bwana, ninataka haleluya, nataka nikupe dakika 2 ujiandae. Praise the Lord. Nataka nikupe only 2 minutes you prepare yourself. You know yourself. Praise the Lord. Prepare yourself. Jizungumzie, jirudie, jizungumzie ni nini unataka. Bwana asifiwe. Uhusiano wako na Mungu, kama umekuwa na hitilafu, ni wakati ambapo unataka ufanye mapatano mazuri na Mungu, ya kwamba Bwana akaweze kufanya upya, akafanya kitu kipya ndani mwako katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Unaweza zungumza na Bwana hata kimoyomoyo tu, kimoyomoyo, mwambie maneno mazuri. Mwambie Baba, kama kuna mahali uliteleza na unataka mwaka huu hautaki kuendelea kuteleza, tunaposhiriki hii meza ya Bwana, hii ni uhai, tunashiriki kile ambacho alisema tukifanya katika jina la Yesu. Tutafunua. Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu.
yote
Natoa sasa.
yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu.
yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu.
yote kwako
Yote kwa Mwokozi. Natoa
sasa. Ningependa watoto wote warudi ndani. Tutashiriki meza ya Bwana wote. Bwana Yesu asifiwe. Musa alimwambia Farao, hatutawacha hata kwato ya ng'ombe zetu. Kwa hivyo watoto wenye wako nje, ushers, tafadhali mkaweze kutuletea ndani. Wote, all of them, waingie ndani. Tutasimama tunapoombea meza hii. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu tangia siku ya kwanza tulipoanza maombi, wewe ulikuwa pamoja na sisi. Umetutia nguvu kwa majira yote, umetupigania, umetutetea Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu haya yote umeyatenda kwa sababu unataka tuingie katika kusudi lako. Mchana wa leo tunakushukuru kwa sababu ya ushindi ambao umetupea. Asante kwa ajili ya kuondoa milima mbele yetu. Asante kwa kuondoa Bwana vifungo katika maisha yetu.
Asante kwa kutuweka huru. Ninabariki meza hii, kinywaji hiki ninakiweka kwa mikono yako. Mkate huu ninaweka mikononi mwako. Tunafanya kwa ishara ya mwili wako Yesu. Mkate huu unafanyika mwili wako na kinywaji hiki kinafanyika damu yako, na kupitia kwa yale mapigo uliopigwa Baba, sisi tumepona, sisi tuna uhai Baba. Kwa mapigo yale uliopitia, nyama yako ikapitia mapigo, damu yako ikatiririka kama damu ya mnyama, kama damu ya mtu mbaya. Baba, kwa hiyo damu Baba, sisi tumepona, sisi tumebarikiwa. Tunapochukua Baba meza hii, tunapochukua damu hii na mwili huu kwa ajili ya kushiriki, tunatangaza agano linafanywa upya la kukupenda na kukuabudu na kukutumikia. E Bwana, tunavunja kila minara ya shetani, tunaharibu kila mipango ya shetani. Kila roho ya mauti haina nguvu juu yetu, kila roho ya kutokuwa na umoja haina nguvu juu yetu. Roho ya mauti tunaitoa kupitia damu hii. Damu hii inaashiria Bwana uhai ndani mwetu. Jehova Jireh, tumepona, tumeinuliwa, tutatembea, tutaishi kusimulia makuu yako, mataifa watakujua Baba kupitia mkate huu Baba ambao ni mwili wako Baba. Tunaposhiriki Baba, miili zetu zinapata afya katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, mwili wa Yesu tunaushiriki leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nataka tufanye hivi. Tunachukua tu mkate na ni pole pole tu, ziko za kutosha, ziko za kutosha kabisa. Watoto mtatulia, mtatulia, mwalimu wenu atawasava. Watu wazima tutachukua kwanza.
Mwogelea Yesu kwako safi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake kumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe,
Nilitaka tusabu watu wakubwa kwanza and then watoto watafuata. Please.
umeoshwa kwa damu ya
Okay, because wamekuja, chukueni tu.
kuoshwa
Watoto kwa sababu mmekuja, chukua.
kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yalipo takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, hiyo damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe kwa damu ya kondoo. What shall wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. What shall make me whole again?
Hii roho ikuje.
Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, precious is the blood that makes me white as snow. No other fount I know, nothing, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, precious is the flow that makes me white as snow. Yes, no other blood of Jesus. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina Pembe yangu
Na 6. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Baba wetu, katika jina la Yesu, ulisema tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Na inua mkate huu ambao ni mwili wako, kwa mapigo yako yaliyokuwa pale, Baba, sisi tumepona. Kwa uchungu uliopitia, ili sisi tusiwe na uchungu tena. Tunaposhiriki mkate huu, tunatangaza kwa jina la Yesu, miili yetu inapata afya, miili yetu inapata afya. Kila mmoja wetu aliyekuwa na mapungufu ya nguvu za damu, Baba unamuongeza. Kila yeyote ambaye amekuwa na vidonda kwenye mwili wake, magonjwa ya ngozi yanapona katika jina la Yesu. Udhaifu katika mifupa unaondoka katika jina la Yesu. Kupitia mwili huu tunatangaza ya kwamba sisi tumepona kwa mapigo yako, hatuko tena chini ya mauti katika jina la Yesu. Tunapoushiriki mkate huu, Baba unakuwa na nguvu juu yetu. Tunaposhiriki huu mwili wako Jehova, unazungumza kwetu, unatupa afya nzuri. Mahala ambapo kulikuwa na mapando maovu yanaondoka, na mwili huu unakuwa salama katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunainua hii damu yako. Tunaposhiriki kikombe hiki kwa hii damu yako takatifu, damu ilifanya mapatano, damu hii tulifanya agano jipya na wewe Mungu. Kupitia kwa hii damu, maagano mengine yote tunayavunja, maagano mengine ya magonjwa tunayaondoa, maagano ya mauti ya mapema tunayaondoa. Tunatangaza kupitia hii damu, maana ni ishara ya uhai. Sisi tuko hai, hakuna miongoni mwetu atakayezika katika jina la Yesu. Tutaishi kusimulia makuu yako kupitia hii damu inayozungumzia mambo mema juu ya maisha yetu. Inaondoa maagano maovu hata kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu, kwa jamii zetu, hata kwa kanisa lako Bwana. Mauti yanaondoka, mauti ya kiroho yanaondoka katika jina la Yesu. Kupitia hii damu, damu zingine zote zinafutwa katika jina la Yesu. Maandishi yaliyoandikwa na kwa alama ya damu yanafutika kupitia hii damu, maana hii damu ilitiririka kwa ajili yetu tupate ukombozi. Asante Bwana kwa sababu umetuweka huru. Hata wapendwa hawa wanapo Bwana maliza mfungo wao, Baba, kupitia hii damu wanaingia katika maagano matakatifu ya ushindi ya kukuabudu na kukuinua. Hakuna chochote kitakachowatisha, hakuna chochote kitakachowasongea. Maadui watakaokuwa malangoni watatetemeka na wataanguka. Mmoja ataanguka na kutoka mara saba, ataondoka kwa mara saba katika jina la Yesu. Njia za adui zao zikaweze kuwa utelezi katika jina la Yesu. Hawa wamebarikiwa, ndoa zao zibarikiwe, watoto wao uhai uingie ndani mwao, jamii zao uhai uingie ndani mwao, ndoa zetu uhai uingie ndani mwao Baba, hata Baba katika uongozi wa kanisa hili uhai ukaweze kuingia. Asante Bwana kwa sababu umetenda kwa jina la Yesu Kristo. Talaka tunaitoa, tunaiondoa katika jina la Yesu. Kupitia hii damu hakuna watoto wetu watakaoharibika. Watoto hawa wamebarikiwa, watoto hawa watahubiri Injili hadi mwisho wa mataifa. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini, amen. Baba, tunakushukuru Kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutuweka, asante kwa ajili ya kutupa huduma ibada hii. Lakini Baba, tuna neno moja tumekuja kusema. Tumekuja kusema asante. Asante Mungu. Ibada hii Mungu, wacha ikaweze kuwa na ushuhuda kwa maisha ya watu. Hawa ni watumishi wako, ni wapendwa, ni wateule wako. Hakuna yeyote ataenda nyumbani na akoseshwe. Yeyote ambaye anaenda amebarikiwa. Kupitia meza hii sisi tumeitwa washindi na sisi ni zaidi ya washindi. Utukufu kurudie, sifa na heshima zikurudie, utukufu na enzi zikurudie. Mwaka huu wa 2026 Baba, tunaenda Baba kupaa kama tai. Wale waliokuwa na nguvu zilizokuwa adimu zinatiwa maradufu katika jina la Yesu. Waliokuwa wameandaliwa aibu, aibu inaondolewa kwa sababu unaweka sifa. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Amen. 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 Salimia jirani, mwambie.